County is mourning the death of Brenda Akinyi, a Form 4 student at Njoro Girls High School. She died hours after her mother rushed her to Nakuru PGH following 3 days bedridden at school. Relatives accused the school of negligence, saying parents were never informed of her condition in time. Mike Chalo reports.
In Site Area Njoro constituency, this family is overwhelmed with pain and grief following the loss of their daughter after a short illness they only learnt about at the last minute.
Vile nimezoea kuingia kwa hiyo shule, mostly the person mwenye anakujanga wa kwanza kunisalimia na kunipea the informations hukuwa Brenda. I took there around 1.5 hours. Sikuona Brenda. Nikauliza the students, her friends. Our friends wake waliniambia Brenda hajakuwa akisikia poa for 3 days na ameshinda amelala na hajakuwa akikula.
The family says they learnt about Brenda Akinyi's condition on Thursday after a cousin who assists in the connecting of CU equipment at the school was informed by students that Brenda was confined at the dorm for 3 days with a nutritional condition reported to be poor.
The students wenyewe ndio waliniambia, si unaweza pigia mama yake? Nikampigia nikamuuliza, "Mam, unajua mtoto ni mgonjwa shule?" Akaniambia sijui.
Nilichukua opportunity ya kwenda shule kama mzazi wa Brenda, nikaitisha Brenda. Huyo deputy akatumana mtoto mwenzake akamuite. Brenda alipotoka mahali pale kwa dorm akikuja, anakuja kama ajiwezi, mtoto ajiwezi mpaka nguvu hana.
They accused the school management of negligence, saying parents were not notified of her illness in time and claimed the negligence continued even after she was admitted to Nakuru PGH.
Nilitoa mtoto shule kama haongei. Hata maji peke yake hakudungiwa kwa ile hospitali ya medical. Hakuna kitu yoyote hao madaktari walifanyia huyu mtoto hapa medical.
Hii shule, this is the third victim. Hawa ni watoto wa watu una deal nao. You have a matron, you have a teacher on duty, you have a nurse in school. Wangepigia, it could have costed nothing to call the parent, umwambie kujia mtoto, mtoto ni mgonjwa.
By the time of publishing this report, efforts to get comment from Njoro Girls High School administration were unsuccessful.
Unaweza nipea dakika 3 tu, niko na mzazi kwa ofisi.
Okay.
Nahudumia.
Person you have called is not reachable.
Wamekufa watoto kadhaa kwa shule hiyo, lakini kwa huyu hili ninataka jibu, nijue maisha ya watoto wengine itakuwa namna gani. Nataka nielewe walimu wakati wamepelekewa watoto kwa shule hii, kazi yao ni gani?
It is a case of negligence from the school and to the hospital, where the teachers and the doctors did not realize that even a minute of attention could have saved Brenda's life. Mike Chalo, TV47.